Kwingineko ni afueni kwa katibu mkuu wa chama cha walimu nchini KNUT Wilson Sossion baada ya mahakama kuu kuamuru kuendelea kutekelezwa kwa agizo lililozuia kutimuliwa kwake. Sossion akishikilia kuwa hana kinyongo na mtu hata anapoendelea kushikilia usukani wa chama hicho.
Chama cha KNUT katika juma lililopita kilishuhudia misuko misuko si haba, huku katibu mkuu Wilson Sossion akilazimika kupigana miereka angalau kusalia ofisini baada ya tandabelua ambalo nusra limtimue kabisa ofisini. Lakini sasa Sossion amepata afueni si haba baada ya jaji wa mahakama kuu Helen Wasilwa kuamuru kumrejeshea mamlaka yake kama katibu mkuu wa KNUT. Kwa mujibu wa uamuzi wa jaji Wasilwa, Sossion sasa atarejelea majukumu yake ya kutia saini stakabadhi zote hadi kesi iliyoko mahakamani itakaposikizwa na kuamuliwa. Na muda mfupi baada ya uamuzi huo kutolewa, Sossion aliandaa kikao na wanahabari akiwahakikishia waalimu kuwa usukani ameushikilia vyema.
I wish all our teachers well. All of you go back to school tomorrow. Union officials be in your offices tomorrow at 8 o'clock. And let's continue building this nation. We are still determined to ensure that we remain a genuine voice of social justice and representation of our members and also of the society.
Sossion ambaye aliondolewa mamlakani na wanachama wa baraza kuu la chama hicho ambao kwa pamoja walitangaza kumng'oa mamlakani na mara moja kumpa naibu wake Hesbon Otieno mamlaka hayo, sasa anasema hana kinyongo na yeyote.
Brothers and sisters, there is room enough for all of us to represent teachers and do the agenda of teacher.
Licha ya hali hiyo, Sossion anasisitiza kwamba lazima tume ya kuajiri walimu nchini izingatie amri ya mahakama na kuwalipa walimu mishahara yao bila mapendeleo, mbali na kuachilia fedha za chama kama ilivyoagizwa. Na baada ya vurugu ambazo zimeshuhudiwa hapa katika chama cha KNUT, Sossion ametumia fursa hii kuwataka wanachama wote wa KNUT na walimu kwa jumla kurejelea hali yao ya kawaida. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, Nairobi.